Shida kusemagwa kutukana kwangu kawaida, naona balida. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Security, take it easy, take it easy, take it easy. Mudi, mnyama, tulia, tulia. Huyo ni bosi wangu, tulia. Hey, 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 hey. Slowly, slowly, slowly. Let's go, let's go.
Siku ya jana Harmonize alikuwa mjini Moshi, alikuwa na show kubwa sana pale Akili na alifanya vizuri kiukweli, kiukweli alifanya vizuri. Sasa baada ya kupata mapokezi makubwa sana jana usiku, yani usiku wa kuamkia leo, Harmonize pale Moshi mkoani Kilimanjaro, kwenye show yake ile ambayo nakuambia kwamba ilifanya vizuri. Kiukweli ilifanya vizuri, hata kama umeona baadhi ya clips ambazo tumekuwekea kupitia Rick Media YouTube channel yetu, lakini pia Instagram, utaona ni jinsi gani ambavyo show yake ilifana. Nikisema ilifana, maana yake ilifanya vizuri, sawa eh? Yeah, utakuwa umeona hicho kitu. Sasa Harmonize na yeye ni moja kati ya watu ambao wameona kabisa kwamba yo, hii love ambayo nimeonyeshwa Moshi inatakiwa ni respond, yani nisikae tu kile, ni respond kwenye hii love ambayo nimeonyeshwa Moshi, kwa sababu mwenyewe anakiri kwamba mapenzi makubwa ambayo ameonyeshwa pale lazima awafanyie kitu. Yes, Harmonize ameahidi kuchora tattoo ya Mlima Kilimanjaro kama njia mojawapo ya kuwashukuru wana Moshi kwa mapokezi makubwa na mazuri ambayo walimpatia siku ya jana kupitia show yake ya Kili. Oh my God, hii ni kubwa sana. Lakini sasa Harmonize kama kila mtu akimfurahisha anachora tattoo, basi safi. Tuko tayari kwa ajili ya Lil Wayne wetu wa Bongo. Karibu sana. Hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, I'm your girl. Na mimi ni Bintu Jerry. Naitwa Sarafina Jerry. Karibu sana. Tudadavue mambo mawili matatu kuhusiana na Harmonize kuonyesha mapenzi yake kupitia tattoos. Yo, yo, yo. Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao nafikiri ni wagumu sana. Nikisema wagumu namaanisha labda wana uwezo mkubwa sana wa kuvumilia maumivu. Unajua, nilipiga story na mwanangu anaitwa Goose Tattoos. Akaniambia ujue tattoos zinauma. Kama ambavyo nilipiga story na Shabani Kaoneka akaniambia ujue ngumi zinauma. Yani wanakiri ni kitu fulani ambacho kikienda mbele ya macho ya watu wanahisi kama in fun way, labda ni kitu fulani hivi cha kufurahisha, yani hakina maumivu yoyote, it's dramas na nini, lakini kiukweli people they are going through pain, a really pain kwa sababu ya hayo mambo. Achana na Shabani Kaoneka kwa sababu leo siko upande wa masumbu sana, leo niko upande wa tattoos, na nataka nikwambie tu tattoos zinauma. Mimi sina tattoo yoyote kwenye mwili wangu, wala sina mpango wa kuchora tattoo yoyote, lakini according to watu ambao wamechora tattoo kama mwanangu Lanka Dating, wananiambia kwamba tattoo zina maumivu makubwa sana. Sasa napata kujiuliza, na nikuulize wewe uliyechora tattoo, how come unajua zina maumivu afu unaenda kuchora? Ila napata jibu kwamba ni mapenzi. Yani kama mtu anaenda kuchora tattoo ya sura ya mtu, tattoo ya let's say mnyama, kitu fulani, jina la mtu, you understand? Ana mapenzi na iko kitu kwa sababu anapitia maumivu ambayo anayajua. Yani sio kwamba unaenda kwenye kitu fulani ambacho hujui kama kitakuumiza. No. You know exactly kama nitaumia, lakini you choose to go through it. Unajua kabisa kwamba yani hapa nikienda kuchora tattoo huu mguu utaniuma labda. I don't know zinaumaga kwa muda gani, kwa sababu kama nilivyokuambia sijawahi kuchora. Lakini let's say unaumwa labda kwa mwezi, unasema hapa nitaenda kuumia mwezi mzima, lakini bado unachagua kwenda kuchora tattoo. Yo, that is love, a real love. Sijui kama mapenzi kweli yanaonyeshwa kwa tattoo, lakini mimi na appreciate mtu yoyote ambaye yuko tayari kupitia maumivu kwa ajili tu ya kumuonyesha mtu fulani kwamba yo, you know what, I love you. Au you know what, I love it. You know what, I love those. You know, hao ni watu ambao ni wavumilivu. Ndio maana nakwambia Harmonize ni mvumilivu sana, kwa sababu akirudiana na Kajala anachora tattoo. Tena wakiachana anafuta. This is, sijui, sikumuuliza Gusu kama hadi kufuta tattoo kuna maumivu, lakini kama ndo vile wanavyofuta kwa yale maumivu mzee wangu, trust me.
Ni maumivu. So ni mshikaji fulani hivi amekomazwa na maumivu, yani yuko tayari kupitia through, I mean kupita kwenye maumivu ili mradi tu aonyeshe mapenzi yake kwa vitu anavyovipenda, kwa watu wanaowapenda. Anyways, kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, Harmonize ameposti hii ni picha niseme, imeandikwa hivi: Moshi, what you did to me last night, I'm getting Mount Kilimanjaro tattoo on my leg. Promise. Akaweka emoji ya love kwamba Moshi, kwa kile mlichonifanyia jana usiku, naenda kuweka tattoo ya mlima Kilimanjaro kwenye mguu wangu, na ahidi. Huyo ndo Makonde, Harmonize, Jeshi, Rajabu, Makonde, namaliza majina yote, lakini ndo huyo huyo ninayemzungumzia, Ticha Konde. Anakuambia kwa kila walichomfanyia jana usiku Moshi kwenye show yake ile sold out, ile niseme vibe ambayo watu walimuonyesha. Yo, anaenda kupata tattoo ya tattoo ya nini tunasema? Tattoo ya what? Mguuni. Gusu Tattoo, nimemtaja sana Gusu Tattoo hapa, Kwamba Gusu Tattoo this, Gusu Tattoo told me that. Gusu Tattoo ni yule mshikaji ambaye amechora tattoo ya Harmonize kwenye paja lake. You understand? Yani ana sura ya Harmonize kwenye paja lake. Nilipiga naye story, kama unakumbuka vizuri, kama unatufuatilia vizuri Rick Media, nilipiga naye story, tukapiga story nyingi sana, na hata hiyo nayokuambia kwamba aliniambia kwamba tattoo zinauma ni kwenye hiyo hiyo interview ambayo nilifanya naye. Lakini pia we looking forward kuwaona hawa wawili wanafanya kazi, kwa sababu Gusu Tattoo ni mtu ambaye ni mchora tattoo, sio tu ambaye amechora tattoo ya sura ya Harmonize, lakini pia yeye ni tattoo artist, kwamba ni mtu ambaye anachora watu tattoos. Na kama umeona tattoo ya anaitwa Ambaruti ya mgongoni, basi yeye ndo amehusika kwa 100% ile ya sura ya Mama Samia, basi yeye ndo amehusika kwa 100% kuchora tattoo ile ya Ambalulu. I mean Ambaluti, yes. Tattoo ya Ambaruti ile, yeye Gusu Tattoo ndo ameichora ile. So ni mwana fulani hivi ambaye ana kipaji kikubwa sana. So yeah, maybe wanaweza akafanya kazi, who knows. Lakini kama nilivyokuambia, Gusu aliniambia pia kwamba tattoo, so kwenye interview, ilikuwa ni nje ya interview, aliniambia kwamba tattoo zinauma hadi kufuta. So Harmonize amefuta tattoo ya Kajala hivi karibuni. It means amepitia maumivu, lakini yuko tayari kwenda kuchora tattoo nyingine ili mradi tu kuwaonyesha watu wa Moshi kwamba yo, you know what? I love this. I really love this and I appreciate what you did for me. Kitu mlichokifanya ni kikubwa na ninashukuru sana na appreciate kile ambacho mmekifanya. So what? Mlima Kilimanjaro kwenye mguu wangu vipi? Mnataka nini? Sitaki kusema mnataka chapati. Mnataka nini tena? Harmonize mzee wa mitattoo. Yaani yeye akimpenda mtu anachora tattoo. Kwa sababu Harmonize nafikiri tattoo ni moja kati ya njia zake za kuonyesha upendo au kuappreciate kutoka kwa watu ambao wamefanya vitu kwenye maisha yake. Kwa mfano Diamond Platnumz ambaye amembadilishia maisha kwa upande wa muziki, ana tattoo yake na hawezi kuifuta, as he said kwamba ni mtu ambaye amemsaidia na appreciate kile ambacho alikifanya kwenye maisha yake. Lakini pia Sara aliyewahi kuwa mke wake, sijui kama washaachana, kwani talaka alishatoa, tungeona Instagram don't lie. Hawajapeana talaka. Hivyo anatambulika kama mkewe if I'm not mistaken. So yeah, naye ana tattoo yake na haifuti kwa sababu kuna kitu ambacho amekiacha kwenye maisha yake kama alama. Kajala, sasa Kajala ndo kidogo ngumu. Kajala sasa tattoo yake ndo haipo. Sasa sijajua kwa nini aliifuta, lakini ndo haipo. Lakini alishamchora kama mara pili hivi. Mara ya kwanza walichorana hapa shingoni, Kajala akaandika R, yeye akaandika K, lakini baadaye walivyoachana akaandika Konde Gang. Safi kabisa. Kila kitu kinajibu. Mara ya pili alivyorudiana akachora tattoo mguuni ya sura ya Kajala na binti yake Paula, alafu akaandika I'm sorry, lakini walipoachana pia hivi kati amefuta. Huenda pale ambapo amefuta tattoo ya Kajala ndo akachora tattoo ya mlima Kilimanjaro. Who knows? I don't know. Lakini nafikiri Fikiri niko sawa bana, kwani kuna sehemu nitakuwa nimekosea? So yeah, watu wa Moshi mnatakiwa kujua kwamba Makonde kashukuru. Ameshukuru sana upendo ambao mmemwonyesha jana kwenye show ambayo aliifanya hapo, na kwa kuwaonyesha kwamba amekubaliana na nyinyi, ame appreciate mlichokifanya, basi anakuja na tattoo ya Mlima Kilimanjaro kwenye mguu wake. Yo, wewe unatumia njia gani kuonyesha mapenzi kwa watu ambao wamekuonyesha kitu fulani ambacho ume appreciate? Unachora tattoo, unaandika kwenye diary, diary ikifutika, unawaombea kwa Mungu. Right, that's cool. Kila mtu anaomba, lakini kitu gani kingine unafanya? Harmonize yeye anachora tattoo. Unaona ni njia sawa sawa, yuko sawa kuchora tattoo, au unaona atageuka gazeti? Maana watu wema bado wapo duniani, kwa hiyo watamshangaza kwa mema mengi watayomfanyia. Niambie.